Alhamdulillah, wako ulama Shafiia wanasema kama mtu ameacha sala kwa maksudi alafu umetubu, analipa ile deni kwake. Kila anasali dhuhur anasali dhuhur nyingine ile deni, kila anasali asr anasali asr, kila anasali fardhi analipa ile mpaka atatimiza. Lakini baadhi ulama wanasema madamu mtu ameacha sala maksudi bila udhur, hakuna kulipa. Wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analipa sala kwa namna mbili, ima kabita na usingizi. Iko hadithi tunasema na sahaba wako safari, umelala sehemu mpaka usingizi umemchukua, usingizi mzito mpaka jua umechomoza, hawajasali alfajr, yani wakati alfajr ushafika, ushapita. Mtume akasema twendeni hapa, mpaka Mtume amesema kwa Bilal, mbona hujaamsha sisi leo kwa mlinzi? Sasa na mimi usingizi umenichukua. Mtume akasema twendeni, toke hapa hapa, yuko tuseme tumelala, yuko yani shetani ametupitiza usingizi, bora toke hapa tusali sehemu nyingine. Amefika sehemu nyingine amelipa sala. Na Mtume sallam siku moja kasahau sala, kalipa, amesahau. Maana imekuja hadithi, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha hina yadhkuruha, yote amelala kwa sala usingizi au amesahau, alipe sala hiyo wakati anakumbuka, wakati yote anakumbuka alipe. Sasa lakini mtu sala muda wake imeingia mpaka imetoka kwa maksudi, alafu analipa, wanasema Mtume hajathibiti kwake. Na hawa wanasema kama mtu ameacha sala kwa maksudi ametubu, sawa, Mungu atakubali toba yake, azidishe istighfar na tauba, lakini kulipa halipi. Naam.